Hallelujah.
Somebody, you can talk to God.
Mtu unaweza nena na Mungu,
You can talk to God for a moment.
unaweza ongea na Mungu wako kwa muda.
The song says,
Nyimbo inasema
He has never been defeated.
ya kwamba wewe hungeweza kushindwa tena.
He has never been defeated.
Yeye hajawahi shindwa.
And you can talk to this good God.
Unaweza ongea na huyu Mungu mwema.
Asiyeshindwa.
Yeye hajawahi shindwa.
Asiyeshindwa.
Where he will never be defeated.
Asiyeshindwa.
He will never be defeated.
We are before his presence this evening.
Tuko mbele zake jioni hii ya leo.
We are before his presence this evening.
Sisi tuko mbele zake.
And in his presence, there is joy.
Na mbele zake Bwana kunaye furaha.
In his presence, there is hope.
Mbele zake Bwana kunaye tumaini.
In his presence, there is victory.
Mbele zake Bwana kunaye ushindi.
In his presence, there is that everlasting love.
Mbele zake Bwana kunaye upendo ile ya milele.
We worship you, we worship you, King of Glory.
Tunakushukuru, tunakuabudu.
You are worthy, you are worthy, Lord.
Wewe Bwana unastahili, unastahili.
You are worthy of our adorations.
Unastahili sifa zetu Bwana.
You are worthy of our worship, Lord.
Wewe Bwana unastahili sifa.
You are worthy of our praises, O Lord.
Unastahili Bwana utukufu wako.
You are worthy, King of Glory.
Wewe unastahili Bwana.
Before you we are dwelling, O Lord.
Mbele zako Bwana tunaishi.
Since Monday,
Kuanzia Jumatatu
we have been in your presence, O Lord,
Bwana tumekuwa mbele zako Jehova.
seeking for your face, O Lord,
Tunatafuta uso wako Bwana.
seeking for your favor, O Lord,
Tunatazama Bwana uwema wako Mungu.
seeking for your forgiveness, O Lord, repenting before you, O King of Glory.
Tunatazama Bwana msamaha wako Bwana. Na Bwana tuko mbele zako Jehova ishie.
As a church, we come before you, O Lord,
Sasa kanisani tunakuja mbele zako Bwana na moyo ambaye imenyenyekea, na tukitambua ya kwamba
with a humble hearts, as we acknowledge that you are the only God
wewe tu ndiye Mungu wa kipekee.
who is able to forgive us.
Wewe ndiye uko na uwezo wa kutusamehe.
You are the only God
Wewe ndiye Mungu wa kipekee
who has taken us this far.
ambaye ametupeleka umbali huu.
This far, O Lord, you have brought us.
Hii umbali tuko, wewe ndio umetuleta.
And we call you Ebenezer.
Tunakuita Ebeneza.
Take charge, take control.
Chukua mamlaka, chukua uweza.
Take charge, take control
Chukua uweza, chukua mamlaka.
over this Solomon Assembly.
Katika hii mkutano wako wa ajabu.
As we seek your face, O Lord,
Na tunatafuta uso wako Bwana.
bow down your face to look upon us.
Bwana, uso wako ing'ae juu yetu.
Open your ears to hear our prayers
Sikio lako ifunguke Bwana kwa maombi letu.
and grant us our desires.
Bwana, utupatie yale ambaye tumaini letu.
We thank you for this great church,
Tunakushukuru kwa kanisa hili lako kubwa,
Voice of Salvation and Healing Church International.
Sauti ya Wokovu na Uponyaji Kimataifa.
Lord, we want to thank you for our Archbishop,
Bwana, tunakushukuru kwa askofu wetu mkuu.
Archbishop Dr. Winnie Owiti,
Askofu wetu mkuu Dr. Winnie Owiti,
whom you have used as a vessel
ambaye umetumia sana kama chombo chako
to call this solemn assembly,
ili alete hii muungano ya kipekee,
to call this prayer, O Lord.
ili Bwana laitishe hii maombi.
How we pray, O King of Glory,
Bwana, tunaomba Baba Mtakatifu,
that you be with our bishop,
we ishi Baba, ukae na askofu yetu.
that you cover Archbishop Dr. Winnie Owiti,
Kaa na askofu wetu Dr. Winnie Owiti.
that you equip her with wisdom,
Bwana, umpatie hekima na maarifa.
that you equip her with knowledge,
Bwana, umpatie maarifa ya kipekee.
as she is taking this church to another level.
Ukipeleka kanisa hii katika level lingine,
You give her divine strength.
Bwana umpatie uwezo wa kimungu.
You grant her divine strength.
Bwana umpatie uwezo wa kimungu.
And the whole family of us,
na familia yote ya VOSH.
Throughout this week, O Lord,
Katika ya wiki hii yote tunainama mbele zako a Bwana, tunainama mbele zako a Bwana, tukitafuta uso wako Bwana,
we bow before you, Lord. We bow before you, Lord. We invite your presence, O Lord. We welcome your spirit, O Lord.
tunakaribisha uwepo wako a Jehova.
That you take charge, that you take control, and bless each and everybody.
Chukua mamlaka, chukua uweza yote, na ubariki kila mmoja wetu,
Even those who are watching us online,
kana wale ambao wanatuangalia katika njia ya rununu, ubariki sisi sote, na katika jina la Yesu Kristo.
bless us together. And in Jesus' name I pray. Let us appreciate God as we...
Wacha tushukuru Bwana.
Somebody, I want to ask you to have somewhere and sit, and you sit properly.
Naomba mpate kuikaa vizuri.
I want to take this solemn moment to thank the Almighty God.
Nataka nichukue hii nafasi ya kipekee tukuje mbele zake Bwana.
I want to thank the Almighty God
Nataka kushukuru Mungu wetu mkuu
who has granted us this opportunity.
ambaye ametupatia fursa hii ya kipekee.
Such like opportunity are seldom.
Nafasi kama hii kuzipata sio rahisi.
And so we are grateful to the Almighty God that has granted us this opportunity.
Kwa hivyo tunashukuru sana Bwana ambaye ametupatia hii nafasi.
Also, I would like to thank God for our dear Archbishop Dr. Winnie Owiti,
Vile vile nataka nishukuru Mungu kwa Archbishop yetu Dr. Winnie Owiti
whom the Lord God has used
ambaye Mungu wetu amemtumia
to call the whole family of Vosh Church
na ite familia yote ya Vosh kanisani
to come before the Lord,
ili tukuje mbele zake Bwana
humble themselves and seek the face of the Lord.
na tuombe na kutafuta uso wake Bwana.
I want to thank my Archbishop.
Nimeshukuru sana Archbishop wangu.
And also I want to thank everybody
Nataka pia nishukuru kila mmoja wetu
who is gathered here this evening.
ambaye amesanyika hapa jioni hii ya leo.
We have been hearing from quite a number of ministers,
Tumesikia zaidi kutoka kwa watumishi wa Mungu wengi,
and the word of God has been taught here
na neno la Bwana imefundishwa hapa
since Monday
tangia Jumatatu mpaka leo hii.
up to today. We have heard the word of God.
Tumesikia neno la Mungu.
And we thank God for all the ministers that have ministered here.
Tumeshukuru sana wahudumu
The ministers that have ministered here.
wote ambayo wamehudumu katika hii kiwanja.
Thank God for this opportunity.
Tumeshukuru Mungu katika hii nafasi.
I also have gotten this opportunity to share with us the word of God.
Nami pia nimepata hii fursa ili tushiriki pamoja neno la Bwana.
And our prayer item of today,
Na muda wetu ambaye tuko naye katika maombi,
our prayer item of today,
maombi yetu siku hii ya leo,
we were praying about our politics. And we were asking God to grant us favor with our politicians.
tuliomba Bwana atupatie neema na wanasiasa wetu.
We have been praying for our government.
Tumeomba hata serikali yetu.
Throughout the day, we have been praying for our dear nation, the nation of Kenya.
Kuanzia siku ambayo tulianza tunaombea nchi yetu ya Kenya.
And I strongly believe that God will hear our prayers.
Na nimeamini ya kwamba Bwana amesikia maombi yetu.
And this year,
Na mwaka huu
we know that we are getting into the gears of politics.
tunajua tunaingia katika nafasi ya siasa,
And serious campaigns are coming ahead of us here.
na kampeni kubwa iko mbele yetu ambayo inakuja.
And come next year, the year 2027, we will elect our leaders again.
Kufikia mwaka wa 27 tutachagua viongozi wetu tena.
And I strongly believe
Na nimeamini ya
I strongly believe that this prayer,
kwamba kupitia hii maombi,
prayer and fasting is going to give this nation the right leaders.
maombi ya kufunga, Bwana katika hii hali Mungu atatupatia viongozi ambaye wamestahili.
Because the Bible says, when we gather together as we are gathered,
Sababu agano inasema tukishiriki pamoja vile tumesanyika hapa leo
and we ask God of something,
na tumeomba Mungu juu ya jambo,
God will listen to our prayer and grant us our request.
Bwana atasikia maombi yetu na atatupatia yale ambayo tunaitaka.
Thank God for his wisdom.
Nimeshukuru Bwana katika hekima yake.
Thank God for the Holy Spirit.
Nimeshukuru Bwana kwa Roho Mtakatifu.
And this evening, somebody seated here and somebody online,
Na jioni hii ya leo, mtu ambaye ameketi hapa na yule ambaye yuko katika online,
I would like to request you to turn with me to the book of Esther.
naomba tuende pamoja katika kitabu cha Esther.
And we are going to read chapters and scriptures in the book of Esther.
Tunaenda kusoma waraka pamoja na haya dogo katika kitabu cha Esther.
And from that book of Esther,
Na kupitia hiyo kitabu cha Esther
we are going to learn what prayer can do.
tunaenda kuangalia na kujua maombi inafanya kazi gani.
We are going to learn what prayer can do.
Tunaenda kujifunza yale ambayo maombi inafanya.
And I beseech you to sit and sit attentively.
Na kusii upate kukaa na ukae ukijua na uko na ufahamu.
Our first reading will come from the book of Esther, chapter 3.
Agano letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Esther, mlango wake ni wa 3.
And I gave my sermon a heading, The Prayer of Esther.
Na nimeiweka hiyo dhumuni yake kama maombi ya Esther.
And we are going to see what the prayer of Esther did to the Jews.
Tunataka kuona maombi ya Esther ilifanya nini kwa Wayahudi.
We are going to read through our brother, Pastor Maxwell Somba Olodas.
Tunaenda kusikia masomo kutoka kwa pastor wetu Maxwell Somba Olodasi.
He will do Kiswahili and I will do English.
Ataifanya Kiswahili na askofu atafanya Kiingereza.
So we read Pastor Maxwell Somba Olodas.
Nasoma Biblia kwenye kitabu cha Esther 3 kuanzia.
Chapter 3 and verse, as from verse number 1.
Yes. Baada ya matukio haya, Mfalme Ahasuero alimuheshimu Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, akampandisha na kumpa kiti chake cha heshima cha juu sana kuliko wakuu wengine wote. Maafisa wote wa mfalme walikaa langoni mwa mfalme, walipiga magoti na kumpa Hamani heshima, kwa kuwa mfalme
Kwa kuwa mfalme.
alikuwa ameamuru hili kuhusu Hamani. Lakini Mordekai hakupiga magoti wala hakumheshimu. Kisha maafisa wa mfalme waliokuwa langoni mwa mfalme walimuuliza Mordekai, kwa nini hutii agizo la mfalme? Siku baada ya siku walizungumza naye, lakini hakukubali. Kwa hiyo walimueleza Hamani kuona kama tabia ya Mordekai itaweza kuvumiliwa, kwa maana alikuwa amewahi kuwa yeye Myahudi.
Thank you. We are reading from the book of Esther, chapter 3, verse number 1 to 7. After these things, King Ahasuerus promoted Haman the Agagite, the son of Hammedatha, and advanced him and set his throne above all the officials who were with him. And all the king's servants who were at the king's gate bowed down and paid homage to Haman, for the king had commanded concerning him. But Mordecai did not. But Mordecai did not bow down or pay homage. Then the king's servants who were at the king's gate said to Mordecai, "Why do you transgress the king's command?" And when they spoke to him day after day, and he would not listen to them, they told Haman in order to see whether Mordecai's word would stand, for he had told them that he was a Jew. And when Haman saw that Mordecai did not bow down or pay homage to him, Haman was filled with fury. But he disdained to lay his hand on Mordecai alone. So as they had made known to him the people of Mordecai, Haman sought to destroy all the Jews, the people of Mordecai, throughout the whole kingdom of Ahasuerus. Wow. Somebody praise the Lord.
Moto atukuse Mungu.
We are going to share about the plot of this man called Haman,
Tunaenda kushiriki juu ya mpango ya huyu mtu ambaye anaitwa Haman,
who had a very bad plot against the Jews.
ambaye alikuwa na mpangilio mbaya juu ya Wayahudi.
The Bible says that this man was highly advanced.
Biblia anasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ameinuliwa juu sana.
This man was highly lifted
Huyu jamaa alikuwa ameinuliwa juu
above all the officials
kushinda akida yote ambaye walikuwa kwa nyumba ya mfalme.
of the king, above all the princes that were serving the king.
Wale ambaye walikuwa wanafanya kazi katika mfalme wa nyumba ya mfalme,
And even the king gave a command
hata mfalme mwenyewe alimpatia ruhusa.
that anybody around the king's gates
Yaani kila mmoja ambaye yuko katika mlango wa mfalme
had to bow and give Haman homage.
lazima ainame na aheshimu Haman.
And among the servants, one was found by the name Mordecai, and he was a Jew.
Na katikati ya wafanyakazi wa mfalme kulipatikana mmoja ambaye anaitwa Mordekai Myahudi.
And this man knew of another God
Na huyu mtu alitambua Mungu lingine ambaye sio binadamu.
who is not a man. And because of the God he knew,
Sababu ya Mungu ambaye alimtambua,
he was not ready to bow and give just a human being any homage.
yeye hakukuwa tayari ili apeane heshima kwa mtu lingine.
And this did not augur well with Haman.
Na hii kitu haikuenda sawa na Hamani.
And the Bible records
Na Biblia ina nakiri
that the workmates, the servants, tried to talk to Mordecai.
na wafanyakazi walijaribu sana ili washawishi Mordekai.
They tried to persuade Mordecai
Walijaribu sana wapate kuongea na Mordekai.
to bow and give Haman, just a human being, homage.
Wewe inamisha tu alafu upatie heshima mwanadamu tu kama wewe.
And the Bible records
Na Biblia inasema
that Mordecai refused.
Mordekai alikataa.
And this angered Haman.
Na hii jambo ilimkasirisha sana Hamani.
And Haman went out and looked of the history of Mordecai.
Na Hamani alitoka nje akaenda kutazama historia ya Mordekai.
And he found that he was a Jew.
Na akaitambua ya kwamba huyu alikuwa Myahudi.
And he had a very bad plot.
Na akasikia habari mbaya tena.
He had a very bad plot.
Na akapata ya kwamba ako na njama lingine mbaya.
Alikuwa na mpango mbaya sana.
He had a very bad report.
Ili akaweze sio kuua tu Mordecai,
So that he may kill Mordecai,
but to destroy The whole Jews.
na kuangamisha Wayahudi wote ambaye walikuwa naishi.
And the Bible says, this man called Haman
Na Biblia inasema na huyu mtu jamaa ambaye anaitwa Hamani,
continued with his plots.
yeye pamoja na hiyo mpangilio lake,
And he was serious.
na yeye alikuwa amemaanisha,
He did step after step.
alifanya jambo hatua baada ya hatua,
And he even went to the king himself.
akaenda mpaka kwa mfalme mwenyewe.
And in the book of Esther chapter 3,
Na katika kitabu cha Esther mlango wake wa 3,
when you read that chapter fully,
na ukisoma hiyo agano yote,
you will find this man called Haman
utapata huyu jamaa ambaye anaitwa Hamani,
going to King Ahasuerus
ambaye alikuwa anataka kujiua yeye mwenyewe,
and persuading the king
na anaenda kushawishi mfalme
so that the king
ili mfalme
could give him power
ili ampatie uweza na nguvu
and authority to destroy the children of Jews.
ili apate kuangamisha watoto wa Yahudi wote.
And the king listened to him
Na mfalme akamsikiliza
and hastened to his word
na akafanya kazi ambaye alikuwa anataka,
because he was highly advanced.
sababu alikuwa mtu ambaye ameinuliwa sana.
And this man called Haman
Na huyu mtu jamaa ambaye anaitwa Hamani,
went on with his plans.
Amen,
Went on with his plan
aliendelea mbele na mpangilio lake,
on how to destroy the children of Jews.
jinsi ya kuangamisha watoto wa Yahudi.
He was an enemy of the Jews.
Yeye alikuwa adui wa Yahudi.
Mordecai did not know about the plan.
Mordekai hakuifahamu mpangilio lolote. Hallelujah.
Mordecai did not know of any plan.
Mordekai hakuifahamu mpangilio lolote.
He was there at the gates.
Yeye alikuwa ameketi pale mlangoni.
But when we come to Esther chapter number 4,
Na tukifika katika mlango wake wa 4,
when we come to Esther chapter number 4,
na tukifika pale kwa Esther mlango wake wa 4,
we are getting Mordecai crying
tunaona Mordekai akilia
after discovering
bila baadaye ya kugundua
that things are not going well with them.
ya kwamba vitu haiendi sawa nawe.
Eka Mordecai nochako ywak.
Yeye alianza kulia.
The Bible records
Biblia inasema
he removed his good clothes
yeye akatoa nguo zake rasmi
and put on sackcloth.
na akaanza kuvaa magunia.
Mordecai was a man,
Mordekai alikuwa ni mwanaume,
but he cried like a woman.
lakini alilia kama mwanamke.
He cried towards the gate of the king.
Alilia kuelekea mlango ya mfalme.
And when the maids of Esther saw Mordecai,
Hallelujah.
when the maids of Esther saw Mordecai,
Wafanyakazi wa Esther wakiona Mordekai akilia, Biblia inanakili
the Bible records they ran to the queen Esther
walienda kwa Malkia Esther
and they told Esther,
na wakaeleza Esther
something is not working well.
ya kwamba kunaye jambo ambaye haiendi sawa.
Your uncle is crying half naked.
Anko yako analia sana katika mlangoni pale,
Kana kwamba ni uchi.
kama anaonekana ya kwamba yeye ni uchi.
Neru ywak kagima dong duk.
Yeye alikuwa analia ni kama amebaki uchi.
Mjomba analia ni kama anabaki uchi.
Your uncle is crying as though he is naked.
Because there is a plot.
Sababu gani? Kunaye mpangilio.
Because there is a plot.
Kunaye mpangilio.
Because there is a njama
Kuna kuwa there is a plot
to destroy the Jews.
ili angamishe Wayahudi.
And the Bible records in Esther chapter 4
Biblia inasema katika Esther mlango wake wa 4,
that Esther learned of the plot of Haman.
na Esther akaona na akagundua mpangilio ya Haman.
And he sent some young people
Akasemea na akaongea na watu wake wachache pale
and took clothes to Mordecai.
ili wachukue nguo wapelekee anko yake Mordekai.
And the Bible says Mordecai refused to put on the clothes that Esther gave him.
Na Biblia inasema Mordekai alikataa kuchukua mavazi ambayo Esther alimpatia.
He went on crying.
Aliendelea na kuomboleza.
And when Esther Went closer,
Na wakati ambaye Esther alimkaribia,
he realized that things were not working.
aligundua ya kwamba vitu sio sawa nawe, vitu haifanyi kazi vizuri.
Things were not working. And in the book of Esther chapter 4
Na kuangalia Esther mlango wa 4,
and verse number 15
kuangalia kuenda mlango dogo 15 mpaka 17,
to 17, Esther is talking to Mordecai.
Esther ananena na Mordekai,
And he is telling Mordecai,
anaeleza Mordekai.
oh, somebody praise the Lord.
Hallelujah.
And he is telling Mordecai,
Akasema kwa Mordekai,
stop crying out of anger and fear.
wacha kulia juu ya uoga na kuogopa.
When the worst come to the worst,
Ikiwa mbaya imekuwa mbaya,
we know where we can run to.
tunajua pale ambaye tunakimbilia.
We have a place to run to.
Tunaye pale petu pa kimbilio.
We have a fortress to run to.
Tunaye mwamba ambaye tunaendelea.
We have a refuge to run to.
Tunaye pale pa kujificha ambaye tunaendea.
And the Bible records, my brother read,
Na Biblia inasema, soma ndugu yangu.
Biblia inasema 15.
Esther chapter 4 and verse number 15 to 17.
4.
Read.
Kisha Esther alituma jibu ili kwa Mordekai, nenda kakusanye pamoja na Wayahudi wote walioko Shushani, nanyi mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mlivyofanya. Baada ya kufanya ili, nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria, ikiwa ni kuangamia na niangamie. Kwa hiyo Mordekai alikwenda zake na kueleza maagizo yote ya Esther.
Thank you. Then Esther told them to reply to Mordecai, go gather all the Jews to be found in Susa and hold a fast on my behalf. And do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my young women will also fast as you do. Then I will go to the king, though it is against the law. And if I perish, I perish. Mordecai then went away and did everything as Esther had ordered him. Somebody praise the Lord.
Amen.
Wow. Somebody praise the Lord.
Amen.
People online, praise the Lord.
Amen.
Here we are going to see the power of prayer.
Na hapa tunaenda kuona uweza wa maombi.
Things are not working on the side of the Jews.
Vitu hazifanyiki sawa pande wa Wayahudi.
King Ahasuerus has been persuaded.
Mfalme Ahasuerus amesawishwa.
And he has put down his ring on the matter
Na yeye pia amesaweka kidole chake katika agano hilo,
so that the Jews
ya kwamba Wayahudi
be destroyed.
waangamishwe.
Simply because Mordecai refused
Sababu gani? Ya kwamba Mordekai alikataa
to bow for a human being,
ili apate kuinama kwa mtu tu binadamu,
to give a homage for just a human being.
ili apige goti lake kwa binadamu tu.
Somebody, I tell you,
Wacha nikwambie mtu hapa,
there comes such a time,
kunaye wakati lingine
even in our families, even at your working place, even in your business,
katika familia yetu, hata pale pako pa kazi, hata pale pako pa biashara,
that the devil can arise and brag around
shetani inaweza inuka ili apate kuidharau.
and brag around
Anaweza dharau na kutembea kando yako.
and say that I am here.
Anaweza sema ya kwamba niko hapa,
If you shall not bow and worship me,
kama utainama na kunisujudu,
your business will not go well.
na hii biashara yako haitaenda sawa.
Your job is going to be stopped.
Vitu zako zote zitasimamishwa.
Your family will not do well.
Familia yako haitaendelea sawa.
There comes a time in this life
Zinakuja wakati katika hiyo maisha
where some evil spirits
ambaye mapepo maovu wanainuka
do arise and brag.
na wanajisifu, Wanajigamba, they brag.
That they are the authority.
Wanayo uwezo.
But I want to thank this orphan.
Nataka nishukuru sana huyu mayatima.
I want to thank this young girl
Nataka nishukuru huyu msichana mdogo ambaye hajali yeye ni mjane.
who was just an orphan. And also I want to thank Mordecai,
Nataka tena nishukuru Mordekai
who knew the God of Israel,
ambaye alijua Mungu wa Israeli, Mungu wa Yahudi.
the God of the Jews. He is a living God.
Yeye ni Mungu ambaye yu hai.
Hallelujah. He is a faithful God.
Amina. Yeye ni Mungu mwaminifu.
The Bible says his mercies
Biblia inasema neema zake, rehema zake
are new each and every day.
ni mpya kila wakati,
And his favor,
na ukarimu wake
his compassion
ni yale ambayo iko na upendo,
will never fail.
na upendo wake hiyo halitaisha.
I think Mordecai knew this,
Najua Mordekai alitambua haya
that I am serving a God.
ya kwamba natumikia Mungu, natumikia Mungu
I am serving a God whose compassion fails not.
ambayo upendo wake haujawahi kuisha,
And I cannot serve any other God
na siwezi kuinamia Mungu lingine
apart from this God.
isipokuwa huyu Mungu wetu.
Oh, Vosh family,
Hiyo familia, Voss family, ni mwaka aina gani?
Vosh family, what a year. What a year.
Ni mwaka aina gani?
A year whereby
Mwaka ambaye
we are going to celebrate
tunaenda kusherehekea
the faithfulness of the Lord
uaminifu wa Mungu wetu
and ignite the future.
na kuweka mbele yale ambayo inakuja.
Where is our strength?
Nguvu letu liko wapi?
Our strength is in the promises of the Lord.
Nguvu letu liko katika uwepo wa Bwana.
Our God is the only God.
Mungu wetu ndio Mungu wake pekee.
He can never be compared
Yeye hawezi linganishwa
with any small God.
na Mungu zingine madogo madogo.
Can never be compared with any human being.
Hawezi kulinganishwa na Mungu binadamu lingine.
The Bible says, when he speaks, he will do it.
Biblia inasema akinena atafanya.
He stands by his word.
Yeye anasimama kwa neno lake.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody put your hands together and clap unto the
Hallelujah.
My Bible records
Biblia yangu inasema
that Haman
Hamani
went on with his wicked plans.
yeye aliendelea mbele na mpangilio lake iliyo mbaya.
And he even went on and prepared a very tall gallows.
Yeye akaendelea mbele kutengeneza msalaba iliyo juu.
A very tall gallows.
Akatengeneza msalaba iliyo juu mrefu.
And he was ready.
Na yeye alikuwa tayari.
Because the Bible records
Biblia inanakili
he had paid some amount of money in the treasury of the king.
yeye tayari alitoa hela zingine katika hazina za mfalme.
Mwana wa Mujabi, Haman was unstoppable.
Mwana wa Mjabi, nataka nikwambie Haman hangeweza zuiliwa.
Okongo Morris.
Okongo Morris.
Okongo Morris.
Okongo Morris.
Haman was unstoppable.
Haman hungeweza kuizuia.
Haman was like the cancer of today.
Haman ni kama saratani ya leo.
When you go to the hospital
Ukienda katika hospitalini
and you are told that you have cancer,
ukaambiwa ya kwamba wewe unayo saratani,
the next thing you are seeing is your death.
lakini ya pili ambayo unaona ni mauti yako.
The next thing you are seeing is your coffin.
Yale ambayo unaona ya pili ni sanduku lako.
But this wonderful evening,
Lakini jioni njema hii ya leo,
I am here to talk to somebody
niko hapa ninene na mtu mmoja
in the church and outside the church
katika ndani ya kanisa na wale ambao wako nje,
that there is power in prayer.
ya kwamba kunayo uwezo katika maombi.
The Bible records
Biblia inasema, Biblia inanakili Esther aliomba, Mordekai
that Esther prayed. Mordecai gathered the Jews.
ambaye alisanya Wayahudi, alisanya Wayahudi nao pia wakaomba.
He gathered the Jews. And they also prayed. And my Bible records on the third day, a supernatural power,
Biblia yangu inaniambia siku lake la tatu, supernatural power,
a supernatural power.
Mungu wa ajabu, supernatural power.
Come on, come
Supernatural power.
A supernatural power.
Supernatural power. Yeah.
Teko makia dichuo mar ng'ato.
Supernatural power that does not know the human strength.
Timo kama, ere ng'ama loso gini tim kama.
Hey.
Ket koni.
Come on.
On the third day,
Siku yake ya tatu.
on the third day, a supernatural power
Siku ya tatu. Nguvu la kimungu
which comes through prayer,
ambayo inatokeana kulingana na maombi,
which comes by prayer and fasting,
ambayo inapatikana tu kwa maombi ya kufunga,
visited Esther.
ilitembelea Esther.
Okaramabo.
Hii.
And just a woman,
Mwanamke tu
Esther rose up,
alisimama,
dressed smartly
ambaye akavaa vizuri
with his royal dresses,
na zile nguo zake za kifalme,
and forgot about the law of the land.
na akavunja sheria za nchi,
She forgot about the law of the land.
akasahau sheria za nchi.
And the Bible records, after prayer, she was bold.
Biblia inasema baada ya maombi alikuwa na ujasiri, alikuwa na ujasiri, alikuwa na ujasiri.
She was bold. She was bold. After prayer, she was bold
Baada ya maombi alikuwa na ujasiri
to walk towards palace.
apate kutembea katika mfalme.
And she had said,
Na yeye akasema,
after prayer, I will go to the king.
maombi, anitaenda kwa mfalme,
If I die, I will die.
kakufa nikikufa. Rema masite. Hey, if I perish, I will perish.
Awachni gadier.
Hey, katho abiro tho.
Uwinjo jolamo?
Haleluya, waombezi.
Gimomiyo Elly Konyango ohero lamo.
Kile ambaye inafanya Elly mwana wa Onyango anapenda maombi.
An ing'e ni lamo osemiya chir.
Unajua maombi imenipatia ujasiri.
Lamo osemiya chir.
Ujasiri, maombi imenipatia ujasiri.
Lamo omiya chir.
Maombi imenipatia ujasiri.
Ma chieng' moro thurwa Seme.
Siku moja kule kwetu Seme,
Adhi mamako ajuoga gi lweta kama.
nikaenda nikashika mganga na mkono wangu hivi.
Ajuoga mosenego ji.
Mganga ambaye ameshaua watu wengi.
Tapenje niya, in nyakwar ng'ane?
Nikamuuliza ya kwamba wewe ndiyo mjukuu wa nani?
Awinjo ni nego ji e gweng'wa.
Nasikia wewe unaua watu hapa kwetu.
In gi teko mane minego go ji ka?
Ni uko na nguvu gani ambaye unaua naye watu?
What power do you have
Wewe uko na uwezo wa gani
that give you the authority to kill people?
ambaye inapata wewe mamlaka ya kuua watu?
And the witch started trembling.
Na huyo mchawi akaanza kutetemeka.
The witch started trembling. Muganga akaja.
Mganga akaanza kutetemeka.
And he was telling me,
Akanieleza,
I thought I knew you.
nafikiria ninakutambua.
I thought I knew you.
Nafikiria nimekutambua.
Are you not Elly, son of Onyango?
Na wewe sio Elly mwana wa Onyango.
And I told him, yes, I am Elly.
Nikamweleza ndio mimi ni Elly.
But I have a God who supersedes your power.
Lakini ninayo Mungu ambaye imeshinda nguvu yako.
And you must bow to this God.
Glory.
Somebody in this church and somebody online.
Mtu mmoja katika hii maombi, mtu mmoja katika runingu.
Why do I love prayer?
Kwa nini nimependa maombi?
Prayer equips me.
Maombi inanitengeneza.
Prayer equips me
Maombi inanitengeneza.
with a supernatural power.
Nguvu za kiungu.
A power that fears not the power of this world.
Nguvu ambayo imeshinda mambo ya uchawi. Hey. Hallelujah. Yes. Glory, glory, glory. Thank you.
Lamo rwaka gi teko mamiyo achayo teko mar pinyni.
Ya kwamba maombi inanivika na nguvu ambayo inafanya ninashinda nguvu ya mapepo.
Lamo rwaka gi loch
Maombi inaniuvika na uwezo na ushindi na mamlaka.
na ushindi. Ne lamo rwaka gi loch.
Maombi inanivika na ushindi.
Loch makoro ok aluoro majini.
Ushindi ambaye sigopi majini.
Siogopi.
Siogopi majini kamwe.
And I talked to this witch.
Hata nikiongea na wachawi,
in the presence of some of my brothers,
nikiwaambia mbele ya mandugu zangu,
and the two of my brothers came to visit me,
mandugu zangu wawili walikuja kunitembelea
and they were trying to advise me.
na walijaribu kunishawishi.
They told me, Bishop,
Wakaniambia, askofu,
it seems as if you are too much.
inaonekana ya kwamba umeenda zaidi.
How could you hold Nyakwar Ong'ondo? How could you? How could you? How dare you? And I told them, between me and that little boy,
Na nikawaambia, kati yangu na huyo kijana mdogo,
between me and that little boy,
kati yangu na kijana huyo mdogo,
I know something so powerful than his herbs.
ninajua kile ambaye ni zaidi, ambaye ina nguvu kushinda nguvu zake.
I know somebody so powerful than his herbs.
Ninajua mtu ambaye ni mwenye nguvu zaidi ya mikono yake.
Oh, somebody, maybe I will not have enough time
Mtu, pengine sina muda wa kutosha
to talk to you about the power of prayer.
kukuambia kuhusu nguvu ya maombi.
Let me concentrate on the book of Esther.
Wacha niendelee na kitabu cha Esther.
The Bible says in the book of Esther chapter 5,
Biblia inasema katika kitabu cha Esther mlango wa 5
verse number 1 to 9,
kuanzia 1 hadi 9
that Esther rose up.
ya kwamba
Esther rose up,
Esther akainuka
dressed smartly
akajivika vyema baada ya maombi,
after prayer, and walked towards the palace.
kisha akaenda akielekea Karsi.
And my Bible records,
Na Biblia yangu inaniambia
God blessed the king strategically.
ya kwamba Mungu aliinua, alibariki mfalme,
Nyasaye noketo ruoth Asuero kama nyaka ne Esther.
ya kwamba Mungu alimweka mfalme mahali ambapo angeweza kuona Esther.
Nyaka none Esther.
Lazima angeona Esther.
To ka Asuero neno Esther,
Na Asuero alipomwona Esther,
to teko modak e lamo.
na nguvu iliyomo ndani ya maombi ikaingia ndani yake.
Teko modak e lamo. Teko modak e lamo tie.
Nguvu iliyo ndani ya maombi
Orunda Asuero.
ikamzungusha Asuero,
Orunde amempombaza.
ikampumbaza
Ma wiye owil gi sheria mar the law.
na akasahau sheria ya law.
And I wanted to say this in English, somebody.
Nataka niseme hii kwa lugha ya Kiingereza.
The power in prayer
Nguvu katika maombi
confused the king.
ilimchanganya mfalme,
And the king forgot about the law of the land
na kisha mfalme akasahau sheria ya nchi,
and the timing of his wives.
na kisha baadaye akarudi kwa mkewe.
And when he saw Esther,
Na alipoona Esther,
when he saw Esther,
alipomwona Esther, hallelujah, amen.
hallelujah. Aya, gona uru na mena. Awuoyo kodi kaka jalamo. Awuoyo kodi kuom gimosemiyo amuomo juok to amuomo gik magalagala.
Naongea nawe kila ambaye imefanya nikapita uchawi na mambo ambayo haieleweki.
Asemuomo gik mathoth
Nimeshapita mambo mengi sana
nikech teko modak e chonga ka.
kwa sababu uwezo wa magoti ambayo inaisha.
Gima wantie ni ok en tugo.
Kila ambaye tuko si mchezo.
Lamo ok en tugo.
Maombi si mchezo.
Onge ajuoga,
Hakuna mchawi, hakuna mganga ambaye anaweza ua mwombezi.
onge jajuok manyalo nego jalamo. Jalamo ok negi.
Mwombezi hauawi.
Kanisa gona uru amina.
Kanisa niambie amen.
Jalamo ok negi.
Mwombezi hauawi.
Jalamo negore kende.
Mwombezi anajiua mwenyewe.
Andiko wacho niya,
Andiko linasema
these people, you have made me a Luo now. Look at these people.
hallelujah.
Because nobody is able to interpret.
Amen.
The Bible says that prayer of Esther
Biblia inasema
Maombi ya Esther ilichanganya mfalme,
confused the king. And the king was not able to remember the law of the land and the timings of his wives.
na mfalme huyo na yeye hangeweza apate kukumbuka sheria ya nchi na kulingana na upendo ya mke wake.
And he said to Esther,
Na akasema kwa Esther,
whom am I seeing?
ni nani huyo naangalia naona?
Whom am I seeing?
Ni nani huyo anakuja?
Am I seeing somebody?
Naona mtu fulani pale.
Can that be Esther?
Na yule anaweza kuwa Esther.
Can that be my queen?
Yule ambaye anaweza kuwa malkia wangu.
And he Took the scepter.
Na akachukua ile mkoba wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He took the scepter.
Na akachukua ile fimbo lake.
Orieyo luth.
Akanyosha.
Lamo nyalo miyo jochiende rieni luth nyaka kuonde mane gisekae lake ni ok ninyon.
The prayer can make the devil not cross the spell that God has given you.
Opado kibiteme matin.
Hallelujah.
Awacho niya.
Hey, nasema hivi.
Awacho kama.
Nasema hivi.
Awacho kama.
Nasema hivi.
In miwinja online awacho kama.
Wewe ambao unanisikiza kwa online, nasema hivi.
Ah, yaye Nyasacha. Awacho kama.
Nasema hivi.
Lamo nyalo mi kal kuonde mane jachien osesil mokoni kato limit
Maombi inaweza fanya uvuke mahali ambapo shetani aliweka kama kinga ambapo huwezi kupita.
ma ok inyal kalo.
Pale ambapo hungeweza kupitia.
Machal gi dhako ma jachien otwe iye ok nyuol.
Ambayo inakaa kama mama ambaye shetani amefunga tumbo yake hawezi kuzaa.
Adwaro mondo aland niya,
Nataka nitangaze dhahiri ya kwamba
gima nigi teko mar muomo lur.
kila ambaye inafanya kitu usizae naye,
Gima nigi teko mar muomo lur.
kile ambaye iko na uwezo wa kupenya kutozaa,
Gima nigi teko mar muomo lur.
kile ambaye ina uwezo wa kupenya kutozaa,
Ma dhako malur nyuol.
yule ambaye alikuwa ni tasa azae, si chumvi ambao watu wanapewa, si mafuta ambao watu wanapewa.
Ok en chumbi mimiyo ji. Ok en mo mimiyo ji. Lamo.
Maombi, andiko ina nakili,
Ndiko wacho niya, Aswero wiye owil. Aswero wiye owil.
asema wamesahau
Ni sa Esther podi.
ya kwamba wakati wa Esther haijawadia.
Wiye owil.
Amesahau, ameona binti wa kwanza.
Uneno Mikai. An tadwa wacho kama godhiambo.
Mimi nataka niseme dhahiri na jioni,
Ahasuerus ne ok oneno Esther.
Ahasuerus hakuona Esther,
Noneno Nyasach alama mar Jo-Yahudi.
aliona Mungu wa maombi ya Ayubu.
Nikech Ahasuerus nong'iyo gi mon.
Manake Ahasuerus alikuwa amezoea wanawake,
Ahasuerus ne nindo gi dhako achiel odiechieng' kodiechieng' pile.
alikuwa analala mwanamke kila siku, kila wakati.
Gima ne nyalo lombe kuom Esther onge.
Kile ambayo ilikuwa inashawishi yeye kwa Esther haikukua.
Gima ne Ahasuerus oneno
Kile Ahasuerus alikitazama ni Mungu wa maombi.
ne en Nyasach alama. Ma Nyasach alama noywaye.
Mungu wa maombi ikamvuta.
Chak ilok kendo.
Mungu wa maombi ikamvuta.
Chak ilok kendo. Ah, chunga chunga. Chak ilok kendo.
Mungu wa maombi ikamvuta.
Chak ilok kendo nyari.
Mungu wa maombi ikamvuta.
Chak ilok kendo.
Mungu wa maombi ikamvuta.
Ma wiye owil gi sheria.
Akasahau na sheria za nchi.
Mowuoyo karaura.
Amenena kama mpumbavu.
Okone Esther niya.
Anamwambia Esther,
Esther ni kacha.
Esther mwanamke wangu wa kwanza, malkia yangu, wataka nini?
Malkia yangu. Idwaro ang'o? Wacha wacha.
Hebu sema tu, hata kama taka sehemu ya nchi yangu.
Kata idwaro bath pinya. Kadine Esther tim makosa mawach niya, adwaro wichni.
Kama Esther angefanya makosa aseme ya kwamba nataka kichwa chako.
Ing'e ni wi Ahasuero ema dinokawo.
Unajua kichwa cha Ahasuero ndio ingeenda.
What am I saying this evening?
Nasema nini jioni kama wa leo?
Dear saints of the Lord,
Watu wa Mungu, watoto wa Mungu,
dear children of God, we are not doing nothing here.
hatufanyi udhia kama li hapa.
We are not doing nothing here.
Hatufanyi udhia kama li hapa.
And in the book of Esther,
Na ni katika kitabu cha Esther, katika lango la 5, andiko inanukuu
chapter 5, the Bible records that prayer gave Esther wisdom.
ya kwamba maombi ilimpatia Esther hekima.
He did not go direct to the matter.
He did not,
Go direct to the matter.
hakulenga neno hilo la dhahiri,
But she became so wise.
lakini alikuwa na hekima mwingi.
And she told the king,
Na akamwambia mfalme, mfalme, mfalme,
King, King, live forever.
uishi milele.
Love you, daddy. I love you, daddy. Love you, daddy.
Nakupenda, nakupenda baba.
I have only come to tell you
Nimekuja tu ili nikaweze kukuambia
that I have prepared a banquet.
ya kwamba nimetengeneza hafla fulani.
And you are going to be my chief guest
Wewe utakuwa mmoja ya wageni wangu katika Ghafla hiyo.
in the banquet. Baba, come, come.
Baba njoo, njoo.
And I can see with my spiritual eyes,
Na naweza ona katika moyo wangu wa kiroho.
King Ahasuerus so proud,
Huyu mfalme akaanza kububujikwa na furaha.
so dignified.
Yeye amekuwa ameinuka, kujiinua.
Ayawa. Bora ura amen.
Amena.
Hebu museme amen.
Semeni amina.
Hebu museme amen.
Semeni amina.
And the Bible says in Esther chapter 5,
Na andiko inanukuu katika Esther mlango wa 5.
the first day,
Katika siku ya kwanza
Ahasuerus went,
Ahasuerus alimwendea
ate and drank.
na alienda akakula na akakunywa.
Ate and drank.
Alikula na akakunywa.
Esther never said anything.
Na Esther hakutamka jambo.
The second day,
Siku yake ya pili
King Ahasuerus went again,
mfalme Ahasuerus akaenda tena,
ate and drank.
akala akakunywa.
Theologians, you may forgive me,
Wale ambao wanasoma Biblia wanaweza kunisumbua,
but I'm guessing he slept there.
lakini kuna kitu naichukua pale.
I'm guessing he slept there.
Na tafakari, pengine alilala mahali pale.
I'm guessing he slept there
Huenda alilala pale
without knowing that he was breaching the law.
bila kujua, na alikuwa anaendesha sheria za nchi.
He was violating the law of the land.
Alikuwa anaharibu sheria za nchi.
Oh, somebody, somebody, there is power in prayer.
Oh, mtu mmoja, kunayo uweza ndani ya maombi.
And when you pray,
Na wakati unakuwa muombezi, nguvu za maombi itaenda mbele zako na kupigania vita vyako.
the power of prayer will go ahead of you and fight your battles. When you pray, the power of prayer will go ahead of you
Wakati unaomba, nguvu za maombi itaenda mbele zako, ipiganie kati ya watesi wako.
and fight with your enemies. Somebody
Wacha mtu mmoja akaweza kuinua mkono.
put your two hands together and clap unto the Lord.
Amen. Amen.
And in the book of Esther,
Na ni katika kitabu hicho cha Esther,
we are still dwelling in Esther chapter 5.
bado tunazunguka mali hapo hapo.
The Bible records
Andiko inasema
on the third day,
katika siku yake ya tatu,
on the third day,
katika siku yake ya tatu.
now in the book of Esther chapter 6,
Sasa tukiruka katika Esther mlango wa 6, andiko inanukuu
the Bible records Esther chapter 6 and verse number 1.
Esther katika lango lake la 6 aya ya kwanza.
On that night, the king could not sleep, and he gave orders to bring the book of memorable deeds, the chronicles, and they were read before the king. And it was found written how Mordecai had told about Bigthana and Teresh, two of the king's eunuchs who guarded the threshold and who had sought to lay hands on the king, on King Ahasuerus. And the king said, what honor or distinction has been bestowed on Mordecai for this? The king's young men who attended him said, nothing has been done for him. Aya.
Amen.
Inaura wach kidholuo.
Hebu nikubali nikaweze kunena katika lugha ya Kimombo.
Inaura wach kama.
Nikubalini.
Lamo kunyo sokni ma jochiende orwadhi owuoyo.
Maombi inachimba zile vizima ambao adui wametupa machafu yao.
Lamo nyalo kunyo ni soko moro.
Maombi inaweza kachimba kisima fulani.
Alfred, in Otieno Komondi ki koso in Omondi kang'o?
Alfred, we Otieno, we ni mwana wa Otieno ama we ni mwana wa nani? Odiwuor.
In Odiwuor Komondi.
Wewe ni Odiwuor Komondi.
Neuru niya.
Hebu angalieni.
Ochieng' wuod Mujabi.
Ochieng mwana wa Mjabe.
Lamo kunyo
Maombi inachimba.
okunyo tim maber mane Mordekai otimo.
Inachimba matendo mazuri ambayo Mordekai alifanya,
Manolal moiki.
ile ambayo ilikwisha potea ikazikwa.
To Mordekai odong' e dhorangach kotuo gi luth.
Na Mordekai amesalia langoni, amekwama na fimbo mkononi,
Rito tho ma jasigu dwa nege.
anasubiri kifo ambayo mwadui anataka kumuua nayo.
To koluong lamo,
Na wakati maombi iliitwa, yani maombi ilishinda mfalme kulala.
lamo tamo ruoth nindo. Nuo kendo.
Maombi ikashinda mfalme kulala.
The Bible records openly
Na Biblia inanukuu hadhara ya kwamba siku hiyo
that on that night, King Ahasuerus could not sleep.
mfalme Ahasuerus hangeweza kulala,
He was spiritually disturbed.
na alikuwa na usumbufu mkubwa.
The invisible hand of prayer
Ile mkono isiyoonekana ya maombi ilikuwa inafanya kazi juu yake.
was working on him. The invisible hand of prayer
Mkono wa maombi isiyoonekana
was twisting Ahasuerus.
ilikuwa inamzungusha Ahasuerus, na akaamrisha
And he ordered that some books of the Chronicles be brought.
ya kwamba vitabu vingine vya kumbukumbu viletwe,
Some books of deed goods,
vitabu vingine vya kumbukumbu, kumbukumbu vya mambo mazuri iletwe.
good deeds be brought. And look at the hand of prayer.
Na angalia mikono ya maombi.
Ayawa, Oscar Binena.
Oscar, je, unamuona?
Look at the hand of prayer.
Hebu tazama mikono ya maombi.
When the books were brought,
Wakati vitabu vililetwa,
the first phrase to be read.
andiko ya kwanza ambayo imesomwa. Amen. Amen.
Ne kisungu rumo. Ne. Kamokwongo som.
Mahali ilipoandikwa ya kwanza,
Kamokwongo som Bishop Winnie.
mahali ambapo iliandikwa ya kwanza, Askofu Winnie,
Isomo mana kuom Mordekai man gi chandruok.
ilikuwa inasomwa juu ya Mordekai aliyekuwa na tabu na dhiki,
Ma ng'ato osediyo piny nego.
na amekaa mahali pale anauliwa.
Adwa wacho godhiambo.
Nataka niseme na jioni, kunayo nguvu ndani ya maombi.
There is power in prayer. There is power in prayer.
Kunayo nguvu ndani ya maombi. Amen.
There is power in prayer. Kongo, you rise.
Kunayo nguvu ndani ya maombi.
There is power in prayer.
Kunayo nguvu ndani ya maombi,
More so, prayer and fasting.
haswa katika maombi ya saumu.
And the Bible reads
Na andiko inaelekea kusema
that it was read
ya kwamba ilisomwa mbele ya mfalme
before the king who had signed for the death of Mordecai,
yule ambaye alikuwa ameweka chapa juu ya kifo ya Mordekai,
that this man called Mordecai
ya kwamba huyu mtu aitwaye Mordekai,
one day discovered a coup.
ya kwamba siku moja aligundua siri moja,
A coup.
mapinduzi,
And he reported
na akapeleka ujumbe
from the gates
kutoka langoni kuu
to the office
mpaka kwa ofisi,
and back to the gate.
na akarudi tena langoni.
After reporting,
Baada ya kupeana report.
Bigthana and Teres.
Amen.
Bigthana and Teres.
Bigthana and Teres.
Mordecai went back to the gate.
Na Mordekai akarejelea pale mlangoni,
And nobody remembered him
na hakuna mtu akawa na kumbukumbu juu ya kile alitenda,
until a prayer and fasting was called.
mpaka siku ya maombi na saumu ikaitwa.
And prayer and fasting,
Na maombi na kufunga,
the tears of the Jews,
zile machozi ya Wayahudi,
the tears of the Jews
machozi ya Wayahudi
revealed the secrets
ilichambua mambo ya kisiri,
that was deeply hidden.
kile ambaye ilichimbwa kwa undani.
And then the king arose
Naye mfalme akainuka na akauliza.
and he asked, what good? Ayawa. Ayawa.
Amen.
Jalama dwa wacho ni godhiambo.
Muombezi, nataka nikuambie na jioni,
Lama lama we keturie weche mag kalongolongo mag kawuono mag kas gi receipt.
omba tu usijiweke katika mambo ya leo ya ndogo ndogo ya kasi na risiti.
Nyasaye ok en nyathi dhano.
Mungu si mtoto wa binadamu,
Bo ok en kompyuta ni.
naye si kompyuta yako.
Ok inyal tiyo kode as a recycling machine.
Huwezi kufanya naye kazi kama ambaye una Unaifanyia na unarudia.
Lama lama tiwe.
Omba tu ukaachie mali hapo.
Lama lama tiwe.
Omba tu ukaachie mali hapo.
Kiselamo to we.
Ukishaomba waachilia.
Tije modong' we odong' ne Nyasaye.
Kazi zile ambazo imebaki imebakia Mungu.
Koro kalamo ogolo gima ne Mordekai otimo.
Bas maombi ikachambua kile ambayo Mordekai alifanya.
Ruoth pamore apama.
Mfalme naye anajipiga tu.
Opamore apama.
Anajipiga tu.
Karang'o maber mosetimne jali?
Basi ni kitu gani kizuri ambaye ametendewa mtu kama huyu?
Jalamo ok rodh wach.
Mtu ambaye ni mwombezi hasemi mambo ya kiharaka.
Awachonu adiera ne Elly Onyango pok adhi ir Archbishop ni chora kamoro.
Nakwambia dhahiri mimi sijaenda kwa Archbishop yani anipandishe cheo.
To be anwang'ora mana kan bishop.
Lakini nimejikuta mimi ni askofu.
An ing'e miya bishop maonge kata mana cham gunia achiel matin.
Unajua mimi hii cheo ya kasisi nilipewa hata bila nafaka yoyote ambayo nilitoa.
To cheo be ne ok adwar.
Na hata hiyo kiwango cha uongozi sikutaka.
Ne ok adwar bishop.
Mimi sikutaka kuwa askofu.
Nikech nang'e ni dondruok ng'eny e iye.
Manake nilijua kunayo susususu mingi.
To luor be naluor.
Na uoga pia nilikuwa nayo.
Ling'ine.
Hebu nyamaza.
Mana jotich Ahasuerus ema wuoyo ne Mordekai to Mordekai to ling' aling'a ni e dho gate.
Wale watumishi ya Ahasuerus ndio wanaongea na mfalme. Na mfalme amenyamaza. Mordekai yuko kwa gate.
And they told the king,
Na wakamwambia mfalme,
nothing good has been done to this man.
hakuna chochote kizuri amewahi tendewa mtu huyu.
He is still at the gates.
Yeye bado anakaa katika lango.
And my Bible says, and the king purposed in his heart
Na Biblia yangu inasema, na mfalme akaona ndani ya moyo wake
to honor Mordecai.
hamuheshimu Mordekai,
To honor Mordecai.
hatunuku Mordekai.
Let me talk to you, somebody.
Wacha nikunenee mtu mmoja.
Just continue praying.
Hebu endelea na maombi.
One day, God will purpose in his heart
Siku moja Mungu ataona ndani yake
to honor the intercessor,
na kuangalia waombezi.
to honor your prayer,
Ataangalia maombi yako
and nothing will stop him.
na kuna kitu itamzuia.
Nothing will stop him.
Hakuna kile ambayo itamzuia.
No enemy will stop him.
Hakuna mwadui itamzuia.
No enemy will stop God.
Hakuna mwadui itamsimamisha Mungu.
Somebody put your two hands together and clap to the Lord.
Wacha tuweke mikono zetu pamoja. Amen. Unastahili.
Listen to me, church.
Hebu nisikilizeni kanisa.
Coast region, listen to me.
Kikosi cha Coast Region, hebu nisikilizeni.
Somebody listen to me.
Mtu mmoja sikiliza.
And then
Baadaye
it was another day
kulikucha tena.
in the book of Esther chapter 7.
Katika kitabu hicho cha Esther lango lake la 6.
It was another day.
Kulikucha tena
The third day of the banquet.
katika siku ya tatu ya hafla,
And Haman was already there punctually,
na Haman alirauka mahali pale.
because he was highly advanced.
Manake yeye ni mtu ambaye aliinuliwa katika kiwango cha uongozi, alikuwa ni mtu wa juu.
He was highly esteemed. My Bible records
Na agano yangu ina nakuu,
he was at the gate.
alikuwa katika mlango kuu,
He was at the door, really.
alikuwa mlangoni.
And when King Ahasuerus asked,
Na wakati mfalme Ahasuerus akauliza,
who is outside there?
nani yuko mahali pale nje?
It was found that it was Haman
Ilipatikana ya kwamba ni Haman alikuwa katika mlango,
who had punctually arrived
yule ambaye alichukua nafasi wake wa kwanza katika hafla.
for the banquet. And my Bible says,
Na agano langu linasema,
Esther had said nothing.
na Esther alibaki akinyamaa kimya,
And somebody listen to this. And
na mtu mmoja nyamaza,
the king ordered he was outside to come in.
na Mungu mfalme akasema ya kwamba yule aliyekuwa mlangoni akaitwe.
Eka kingi penjo niya,
Baadaye mfalme akauliza,
en ang'o mitimo ne ng'ama ruoth dhialo?
ni kitu gani anatendewa yule ambaye anainuliwa na Mungu?
Ting'e niya, ing'e niya, jasik Mordekai ema ka
Amen. Unajua ya kwamba mwadui ya Mordekai ndiye alikuwa mahali hapa,
mopong' gi sunga mar an emohera loki.
yule ambaye amejawa na kiburi ya kwamba mimi ndio nimebebwa, mimi ndio wa pekee.
I am the only. Mit ruoth penje.
Baadaye mfalme akamuuliza, Mwana wa Ongolo.
Odongola. Kinwang'o thuolo mondo isud machiegni gi ruoth tang'.
Ukipata nafasi wa kusongelea mfalme, jihadhari.
Oyielo gik madongo dongo, gik madongo dongo.
Akainua vitu kubwa kubwa, vitu kubwa kubwa.
Chunye kone ni an emidwa timna.
Moyo wake inamwambia ndani yako, ni mimi ndio nitatengwa.
To Nyasacha lama ma jago karata taro.
Lakini Mungu wa maombezi ambaye anafanya karata zake kinyume.
Ayawa.
Amen.
Obado loki.
Mungu wetu ambaye anafanya karata zake kinyume.
Nyasacha lama ma jago karata taro.
Mungu wa maombi, yule ambaye anafanya karata zake kinyume,
Maringo ka wiye ochuo lowo to tiendene ni malo.
yeye anakimbia kichwa ikiangalia chini, miguu juu.
Kar oloso gigi ne Mordekai.
Kumbe aliandaa hichi kitu ni kwa ajili ya Mordekai.
To ka Haman osewacho gige te,
Na kama Haman alikwisha nena zake zote, na mfalme Ahasuerus akamwambia, hebu jiharakishe haraka, kimbia katika lango, kimbia katika lango,
to ruoth Ahasuerus kone niya, ruri piyo piyo, dhi e dho gate, dhi e dho gate, dhi tim mano ne Mordekai haraka.
nenda kumfanyia Mordekai katika njia ya upesi.
Nyoro nya winjo ka Professor Willis wacho niya,
Jana nilisikia Profesa Willis akisema ya kwamba
ni hawi nyalo chenjo ngima ng'ato within a minute. Hawi, favor, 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 hawi,
ile baraka inaweza kabadilisha kile ambacho mtu ako nayo. Ile grace, neema, neema. Amen.
kibali.
Kibali.
And Haman could not miss his words.
Na Haman hangeweza kupoteza neno lake.
He went out hurriedly,
Na akatoka nje kiharaka.
fully disappointed.
Yule ambaye amegandamizwa kimaisha,
I wanted you to talk to your neighbor, tell him he had to.
mwambie jirani yako ilikuwa ni lazima afanye.
Ne, odhi oko kokuot.
Anaenda nje amefura.
Odhi oko kokuot.
Ametoka nje amefura.
Odhi oko kong'ur.
Anaenda ananungunika.
To nikech wechegi ne wechene.
Manake hizi neno zote zilikuwa ni zake.
Ahasuerus ne ok owacho wechegi.
Ahasuerus angesema, angenena hizo neno.
Ei, wawuoye gi ng'ato matin.
Wacha ninene na mtu kidogo.
Nyasaye biro keto jasiki wacho gik mabeyo monego timni.
Maadui, Mungu ataweka maadui zako aseme jambo mazuri ambayo unastahili upokee.
Kaeto Nyasaye biro chuno jasiki
Na Mungu atalazimisha mwadui wako, yule ambaye ananena juu yako mbaya,
mawuoyo kuomi marachno mondo otimni gik mabeyo en owuon.
ili akutendee mema yeye mwenyewe.
Obiro timo.
Amen.
Obiro timo.
Atatenda.
Jasiguno biro timo.
Mwadui huyo atatenda.
Obiro timo.
Atatenda.
Jajuok manie tok dalawano
Mchawi ambaye yuko kando ya boma letu, yeye nitanunua shamba lake.
en abiro ng'iewo lope. Bang' lamo, omera moro ma wang'e olil mokasore kode cha,
Baada ya maombi, yule ndugu yangu ambaye macho yake ni nyeusi, shamba lake tutanyakua.
puothe no akawo nikech ondiki e Muma
Manake imeandikwa katika agano ya kwamba zile mali zote ya mwadui tumestiriwa sisi watu wa Mungu.
ni mwandu mag jaricho okan ne joma kare. The Bible records.
Amen.
The Bible records.
Na andiko inasema
The Bible records as I am winding.
tunapotamatisha, andiko inasema ya kwamba Hamani alitoka nje, alikuwa amegandamishwa moyo, alikuwa amegandamizwa moyo,
The Bible records that Haman went out quite disappointed, quite disappointed, quite angry.
alikuwa ana uchungu ndani yake, na alikuwa amejawa hasira.
Amejawa hasira. He went to Mordecai.
Alimwendea Mordekai siku hiyo hiyo, na ilikuwa ni Haman, akamuinamia.
On that day, it was Haman who bowed to Mordecai because he had to bow
Manake ilikuwa ni lazima aimuinamie
and address Mordecai
na amwambie Mordekai kama ni mtu ambaye ameinuliwa tena.
as honorable. Aya ng'ato gona amina.
Amen.
Awacho ang'o kuom lamo?
Niseme nini juu ya maombi?
Kata uneno lamo tamowa ni.
Hata kama maombi tunaona imetushinda,
Joruoth nitie gik madongo mabecho mabecho mokan ei lamo.
watumishi wa Mungu, kunayo vitu vizuri makubwa ambayo zimefichwa ndani ya maombi.
Watchman dwa ringo gi limousine mar ruoth.
Mlinzi anataka kutoroka na vitu vya mfalme.
That is unheard of.
Ni hiyo ni kitu ambayo imekatazwa.
That thing is unheard of.
Ni kitu ambayo imekatazwa.
To koro nikech Nyasaye matime.
Na ni kwa kuwa ni Mungu ndiye anatenda.
Wachne nyawadu man buti no niya,
Mwambie yule aliye kando yako ya kwamba
moko ma Nyasaye biro timo na biro buogi.
yale ambaye Mungu atanitendea itakustua.
To nikech Nyasaye matime,
Na ni kwa kuwa ni Mungu ndiye anatenda.
obiro timore makati kuot wuo gi ng'ano.
Atatenda hata utakapofura atatenda. Winjori Yesu.
Oscar be inena?
Oscar, unaniona?
Awacho niya, Haman okuot.
Nimesema ya kwa Hamani amefura.
Oa gi ng'wech odhi ir chiege.
Ametoka na mbio anamwendea bibie.
Odhi pimo ne chiege weche.
Ameenda kumwambia bibi yake mambo.
To remarks mag chiege mora.
Lakini zile maneno ya mwisho na bibie alimwambia, mkewe anamwambia ya kwamba
Chiege kone niya, o, isedhi mirwake nyaka nanga.
umekwisha enda ukamvisha nguo.
Owada in mitelo mbele ne.
Wewe ambao ulitangulia mbele yake
Kigo koko.
ulipokuwa ukipaza sauti
Ni kamae kaka ng'ama iting'o malo itimone.
ya kwamba hivi ndio yule ambaye anainuliwa anafanyiwa.
Omera nikech ng'ani ja-Yahudi.
Na Bwana ni kwa kuwa huyu ni Myahudi.
Dino bed jensi dino kone ni mase umeisha.
Angekuwa jinsi angesema baba umeisha, masee umepoteza.
Mase umenoga, umenoga. Nikech jale ja-Yahudi.
Maanake huyu ni Myahudi ambaye anatambua Mungu wa maombi, Mungu ambaye anagotika.
Mong'eyo Nyasacha lama. Nyasaye migone chong piny. Nikech jale ja-Yahudi.
Ni kwa kuwa huyu ni Myahudi,
Mong'eyo Nyasache Owiti ka jo.
yule ambaye anatambua Mungu hauiti wana wa Jowi,
Nyasaye milamo ka ji onindo e lowo.
Mungu ambaye anaombewa wakati watu wamelala gubigubi,
Nyasaye minindo ne kech.
Mungu ambaye watu wanalala njaa juu yake, Mungu ambaye inafanya tulale njaa.
Nyasaye minindo ne kech. Ok ibi nyalo ng'ani.
Hautaweza huyu mtu, anajua Mungu fulani, hautamuweza huyu mtu.
Ng'ano ng'e Nyasaye moro. Ok ibi nyalo ng'ani. Atiek nang'o?
Nikwambie namna gani?
Atiek nang'o?
Nimalize aje?
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Awacho ang'o kuom Nyasacha lama?
Ninene nini juu ya Mungu wa maombi?
Awacho ang'o kuom Nyasacha lama?
Niseme nini juu ya Mungu wetu wa maombi?
Nyasaye moywa dalawa.
Mungu ambaye amevuta boma letu.
Ere Dan Kongolo, Nyasaye moywa dalawa.
Dana mwana wa Ngolo, Mungu ambaye amevuta boma letu.
Nyasaye moywa dalawa.
Mungu ambaye amevuta boma letu.
Kamiluongo ni dala jonekini.
Pale ambayo iliitwa ya boma la watu wa kiziwi.
Awacho ang'o kuom Nyasacha lama?
Niseme nini juu ya Mungu wa maombi?
Atieko kawacho niya.
Namaliza nikisema.
Ayawa.
Ayawa.
Dan kaw, dan kaw.
Ayawa.
Atieko kawacho niya.
Nikimaliza nikisema Mungu ambaye mtu analalia chini, huyo
Nyasaye minindo ne lo. Nyasaye no. Onge lweny maloye.
kuna vita ambayo inamshinda.
Onge lweny maloye.
Hakuna vita ambayo imemshinda.
Nyasaye minindo ne lo.
Mungu ambaye tunalala naye chini, Mungu huyo,
Nyasaye no. Onge juok mamake.
hakuna mwanamume ambaye amemshika.
Onge juok mamake.
Hakuna mwanamume ambaye amemshika.
Nyasaye minindo ne lo.
Mungu ambaye tunalalia chini, huyo Mungu hawezi sahau na watu wake.
Nyasaye no. Wiye ok wil gi joge.
Mama, hawezi sahau na watu wake.
Wiye ok wil gi joge. E Esther chapter 8. E Esther chapter 8.
Esther kulingana na aya dogo 8.
Ayawa Esther chapter 8.
Esther mlango wa 8.
Esther 8.
Esther 8.
Ndiko mar Nyasaye wacho niya.
Agano la Bwana inasema
Yath mane Haman oloso.
ile fimbo ambayo Hamani alitengeneza,
Yath mane Haman oloso.
msalaba ambayo Hamani alitengeneza
Mondo onegie Mordekai.
ili auwe naye Mordekai,
Yath mane Haman oloso.
msalaba ambaye Hamani alitengeneza ili auwe naye Mordekai,
Mondo onegie Mordekai. E yath manonege Haman.
ndio hiyo hiyo msalaba ambaye ilisulubishwa Haman.
Awacho ang'o godhiambo?
Nasema nini jioni?
Awacho niya.
Nasema ya kwamba
Kata gisekunyo ni andaki.
hata kama wamekuchimbia simu, yale ambayo wamechimba wataingia wenyewe.
Gik ma gikunyogo gibiro donje kendgi. Kata gilawi gi nawi.
Hata kama wanakutafuta na ndoba, hiyo itawashika wenyewe.
Nawigo biro makogi. I heard of the Archbishop saying,
Nimesikia Bishop akisema back to the sender, back to the sender.
back to the sender. Back to the sender. Back to the sender.
Waori dokumiae, adokumiae, waduoki kumiae.
Back to the sender. Back to the sender. Odhiambo ni.
Jioni wa leo, jioni wa leo,
Odhiambo ni. Odhiambo ni.
jioni wa leo, jioni wa leo,
Odhiambo ni. Ng'ato nyalo lamo Nyasaye.
tunaenda kuomba Mungu wetu.
Mokone Nyasaye.
Tutaombea Mungu.
Ok lo.
Hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Nyasacha lamo ok lo.
Mungu wa maombi hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Ok lo.
Hashindwi.
Nyasacha lamo ok lo.
Mungu wa maombi hashindwi.
Asenene.
Nimeshamuona.
Asenene.
Nimeshamuona.
Asenene.
Nimeshamuona.
Oywayo John wuod mama.
Akivuruta John wa mamangu.
Oywayo John nyathiwa.
Akavuta John ndugu yangu.
Ogole chamo mbuta chiro.
Ametoa kukula mbuta sokoni.
Moloso dhano.
Akakuwa mtu.
Nyasaye mwalamo ni.
Huyo Mungu ambaye tunaomba, yeye hajawahi shindwa.
Opok oloye. Ng'ato nyalo lamo Nyasaye.
Tunaweza omba Mungu huyo.
Ng'ato nyalo lamo Nyasaye.
Mtu anaweza.